能够大家一起参与的强身健体的体育活动，甚至文娱活动，我们能够贡献一份力量。
Wenyewe wanakuambia ni hao, ujambo, lakini kikubwa zaidi ni uzinduzi wa ligi yao ya Wachina ambao wanaishi Tanzania lakini wanafanya kazi Tanzania. Wamekuja na ligi yao ambayo kama kujenga afya, lakini pia network yao kuwa karibu zaidi. Lakini Mheshimiwa Meya ni mgeni rasmi, tumeona mmoja kuzindua hili zoezi. Kwanza unazungumziaje kwanza wao kuwa na nafasi na uhuru wa kuweza kufanya shughuli zao nchini Tanzania, lakini pia na shughuli za michezo zao wanafanya tena kwa uhuru kama huu? Hii unazungumziaje kisipendo yenyewe?
Kwanza niseme Tanzania na China ni nchi ambazo zimekuwa na urafiki wa muda mrefu toka enzi ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenyekiti wa China, mwenyekiti wa chama cha CPC wananyewe wanaita China Communist Party, Mao Zedong, rais wa kwanza kabisa wa taifa la China ambaye alikuwa na mashirikiano na Mwalimu Nyerere. Kutokana na mashirikiano hayo yameendelea mpaka leo. Wachina wako wengi sana hapa, wanaishi na kufanya kazi hapa Tanzania, na Watanzania vile vile wapo China wanakwenda kufanya biashara, wanaleta biashara. Leo Tanzania ni mnunuzi wa biashara wa bidhaa nyingi zinazotoka nchini China. Kwa nini? Mashirikiano yaliyojengwa na waasisi wa mataifa hayo mawili. Sasa leo tumeshuhudia kwamba wakati wanaishi hapa na wenyewe wameamua sasa watengeneze ligi yao. Wachina wako wengi hapa wanaishi na kufanya kazi, wameona watengeneze ligi yao, na ligi hiyo mimi leo nimepata fursa ya kuja kuizindua. Ligi hii imedhaminiwa na benki ya Kichina inaitwa China Dasheng Bank. Wao ndio wamedhamini ligi hii, na unaona ni mchezo ambao kwa kweli unavutia. Ni mchezo ambao unaona upande mmoja wanacheza wachezaji 6 mpaka 7 huku na huku. Kwa hiyo ni mpira ambao unashindanisha kama watu 14 hivi. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ambao mtu anafanya kazi, anafanya mazoezi kidogo na anakuja kucheza kwenye kiwanja kidogo. Sisi KMC kwa maana ya Kinondoni Municipal Council, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, tulikuwa tuwe na uwanja wa namna hii. Lakini wakati tunataka kujenga uwanja wa namna hii, watu hawakutuelewa, wakasema mnajengaje kiwanja cha kucheza watu 7 upande mmoja na 7 upande mwingine. Sasa leo tunaona eneo hili ni kama la square mita 2000, lakini lina viwanja sio chini ya 4 viko hapa. Watu wamekata vipande vipande, wanacheza, hawa wanacheza mchezo huu na hawa wanacheza mchezo huu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kama ambavyo wamefurahi watu wengine na kuona Wachina nao wanajisikia wako huru katika taifa la Tanzania, wanaweza wakafanya ligi na ligi ile ikaendeshwa vizuri. Unaona pale wachezeshaji ni wa Tanzania. Lakini kingine ambacho kimenifurahisha zaidi, miongoni mwa wachezaji wanaocheza katika timu zote mbili wako pia vijana wa Kitanzania ambao wanashiriki nao. Nimeona kwenye timu ya kwanza, timu A ina mchezaji mmoja Mtanzania na timu B vile vile ina mchezaji mmoja Mtanzania. Inathibitisha nini? Inathibitisha umoja, upendo na ushirikiano kati ya Watanzania na Wachina.
My name is Eric. So yeah, one of the member of the community for this game. And this is the third time, not the first time. This is the third time, and we are sure that this is going to be not the last time. We organize more teams since we this friendship in between these two nations, two countries. And also we know that African, especially Tanzania, people like football. And also we are showing that in Tanzania here we have such a group, Chinese people who are living here, working here. We like football as well. So I think by this kind of game and more other events, so we can exchange those ideas and everything. As we know up to now, the football is a very good chance for this.
Okay.
Thank you.
Okay, we saw there is a 6 team that participate in this tournament. The winner will be awarded what? The winner.
This is so far I don't know. Truly, yeah, there will be. Yeah, I don't know.
Not yet arranged.
Yeah, yeah.
Okay, thank you.
Okay.
哦哟，这个球牛逼！
198差不多。